Hospitali hii of course ni hospitali ya serikali na serikali yenyewe ni serikali ya CCM. Leo tarehe 26 Februari benki yetu imefika hapa kutoa msaada wa vifaa mbalimbali kwa ajili ya kusaidia wodi ya wazazi kwenye hospitali hii ya wilaya ya Nzega. Napenda sana kusaidia wazazi, mimi mwenyewe ni mkubwa wa wazazi Tanzania. Hii ni baada ya sisi benki ya TPB kupokea maombi kutoka kwa uongozi wa hospitali hii na kuyapa umuhimu unaostahili. Benki ya TPB tunaamini kuwa ni wajibu wetu sisi kama taasisi ya fedha inayohudumia Watanzania kusaidia jamii katika kutatua changamoto. Ndio maana nilipokuwa na mkurugenzi hapa nikaanza kumuuliza changamoto zenu ni nini ili tuzijue. If we map all the challenges, then we can address the challenges. Kwa hivyo changamoto hizi mbalimbali zilizopo kwenye jamii, hivyo tuliona tutoe msaada huu wa magodoro na vyandarua kwa wodi ya wazazi, vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 5 ili kupunguza changamoto zinazokabili hospitali hii. Taifa hujengwa na watu wenye afya njema, na nyinyi ndiyo mnatuhakikishia afya yetu njema, maanake tukiugua tunakuja mtukarabati. Watu wenye uwezo wa kufanya kazi mbalimbali zenye tija, kisha kuzitumia benki hii kukopa na kukuza mitaji yao. Kazi yetu kama benki ni kukopesha watu ili waweze kufanya biashara zao, na sisi ni benki ya wanyonge, benki ya wengi, Watanzania wengi. Sisi kama taasisi ya fedha tungependa Watanzania wote wawe na afya njema ili waweze kushiriki kwenye shughuli za uzalishaji mali kama nguvu kazi ya kuleta maendeleo katika nchi yetu. Na ikitokea wamepata maradhi, basi waweze kupata huduma bora za kiafya ili waweze kupona haraka warudi kwenye shughuli zao. Matumaini yangu kwamba vifaa hivi vitakwenda kuboresha utoaji wa huduma za afya kwenye wodi za wazazi wa hospitali hii. Ni muhimu sana kwa maana kwa mama mjamzito kupata huduma sahihi kabla na baada ya kujifungua. Tunaomba basi mpokee msaada huu mdogo, na tunaahidi kuwa huu ni mwanzo tu, ni bashraf. Tutaendelea kuwa pamoja nanyi na hospitali hii katika kutatua matatizo ya jamii inayozunguka Nzega mara kwa mara. Basi kwa hayo machache nadhani tutoe sasa vyandarua.
Kwa niaba ya wagonjwa, kwa niaba ya wafanyakazi wote wa halmashauri ya wilaya ya Nzega, kwa niaba ya madaktari na wauguzi wote, tutoe shukurani kubwa kwa Benki ya Posta Tanzania. Kitendo hiki mlichokifanya sio tu ni kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais, lakini ni upendo ulioje wa kuona kwamba afya za Watanzania zinaimarika. Tunawashukuru sana sana sana. Ni ishara ya upendo, na upendo huu unakwenda kwenye afya za wananchi. Tunawashukuru sana Benki ya Posta, tunakushukuru sana mwenyekiti wa bodi ya Benki ya Posta Tanzania. Tunakushukuru sana.
Jifungua watakuwa kule, tuna vyumba kama hivi. Wale ambao wamekaribia kujifungua watakuwa kule, wanaingia leba, baada ya kutoka wanakuja hapa. Wale waliofanyiwa operation chumba chao, na wale ambao wamejifungua kawaida chumba chao.
Lakini mwenyekiti, tuseme kwa ufupi, yani hakuna mgonjwa ambaye atakuja kujifungua atasema asubiri mwenzake.
Ni kweli.
Yani hakuna kusema asubiri mwenzake sijui nini. Yani everything will go at par.
Na wakati mmoja linaweza kuchukua watu wangapi?
Unaona?
Kina mama kupokea kina mama wangapi?
Hatujafanya estimate, lakini kwa pamoja wanaweza wakafika hata 50, 100.
Wanaweza kuchukuliwa tu hapa. Issue hapa ni madaktari. Tukipata madaktari wa kutosha haina shida, lakini issue ya finishing hapa, hizi hela tunazo nyingi, yani ziko za kutosha. Kama tumepewa milioni 800 na mpaka sasa tumetumia milioni 360, you can imagine kwamba sasa bado finishing.
Ndio.
So we are going to do hii kazi vizuri yenye kiwango cha kutosha.
Katika kupata huduma sasa ya madaktari specialist mna mpango gani?
Tume